Ama hali ambayo kwamba tumefika, hali ya kutotambuana kama leo namna tunavyoishi, kutotambua waliofanya kazi. Tayib, kutofautiana kuko kama nilivyoashiria, wala yazaluna mukhtalifin, lakini uliotofautiana naye iwe ni katika kadhia ile, lakini kama amekutangulia katika kazi umtambue, na kama aanza kazi umuombe Mungu na yaendelee, usibakie peke yako. Tuwe ni wengi katika majalu dawa, tupate kushirikiana. Lakini sisi utamwona kila mwenye kusimama leo, kama ni wa upande huu avunda upande ule, kama ni wa upande ule avunda upande huu. Sisi ni kuvundana. Mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Shairi atuambia mata yablughu albunyanu yawman tamama, hili jengo jamaa litakuja kutimia lini tualike watu kuja kulifungua? Idha kunta tabnihi, ikiwa leo umesimama wajenga, wa ghairuka yahdimu, na mwingine uko mahala fulani amesimama avunda. Hili jengo letu la Uislamu litatimia lini jamaa, mpaka tuite watu na kuwaalika kwa furaha kuja kufungua? Ikiwa huyu ajenga yule avunda, huyu ajenga yule avunda, tena ikawa kuvunda kwenyewe ni kwa hatari. Shairi mwingine asema walau alfa banin khalfahu hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Walau alfa banin khalfahu hadimun kafa, lau wajengaji ni 1000, nyuma kuna mvundaji mmoja tu, jengo litasimama. Walau alfa ban, lau wajengaji 1000, khalfahu hadim, nyuma yao kuna mvundaji mmoja, kafa, jengo litatosheleza na jengo litasimama. Tufaradhie kila siku kila mmoja ataweka bloki moja tu, ngapi hizo? Ni bloki 1000, si ndio? Yule mtu mmoja kweli ataweza kuja bloki 1000 kwa usiku mmoja kuziangusha zote? Lakini shairi atumbia fakaifa biban, itakuwaje ikiwa mjengaji ni mmoja, khalfahu alfu hadimin, nyuma kuna wavundaji 1000 wamsubiri. Jenga kama ni mwanamume, watu 1000 jamaa wakusubiri ujenge, wewe peke yako wajenga, 1000 wako nyuma. Hebu niambie jengo hili litakamilika lini? Mjengaji akiwa ni mmoja, wavundaji ni 1000, hakuna jengo, hakuna kazi. Lakini kama wajengaji ndio ni 1000, avunda mmoja, jengo litaendelea na litasimama na litakuja kufunguliwa, watu wasikie raha. Kwa hiyo suala la kukejeliana, suala la kuvundana, suala la kutoheshimiana, hii ni kadhia ambayo lazima tuiangalie. Kutokuwa na adab katika majalu da'wa ni kitu ambacho kwamba ni kiovu sana, kwa sababu duat ndiyo mfano. Watu wachukua mfano kwa sisi tunaosimama mimbarini. Ikiwa sisi ambao kwamba twapanda yule manabir, tukiwa sisi ni kutukana watu, tukiwa sisi ni kutotambua kazi za wengine, hii itakuwa si dawa. Leo sisi twaishi katika sura hii. Qanab ibn Umm Abd atuambia in yasma'u alkhair akhfawhu, wakisikia kheri watu huficha. Ukisikia wewe kama ni wa upande fulani, ukasikia shekhe wa upande ule kuna kheri fulani amefanya, huhitaji maisha yako. Na yule wa kule naye akisikia shekhe wa upande huu kuna kheri amefanya, hahitaji maisha yake yote. Sio namna hiyo. In ya'lamu alkhaira akhfawhu, si ubinadamu wala si utu. Wakisikia kheri huificha. Wa in alimu sharra, na wakisikia baya adha'u. Ndio kula mmoja spika huongezwa sauti kutangazwa mabaya. Memsikia shekhe lenu, memsikia mtu wenu. La, si ubinadamu hono, si utu. Hiyo sio adabu ulama, hiyo sio adabu duat. Duati hawawi namna hiyo. Hilo hulifanyi kwa Muislamu mwendani wako wa kawaida. Ukiwa ni dai kwa dai, Muislamu mwendani wako wa kawaida hufai kumfanyia mambo kama hayo. Je, ikiwa wewe ni daia tatarabba ala almanabir kwa kufanya kama hayo, si ndio ni makosa? In ya'lamu alkhaira akhfawhu wa in alimu sharran adha'u, wakijua kheri huficha, wakijua mabaya hutangaza. Wa in lam ya'lamu, kama hawakusikia lolote, kadhabu, huzua na urongo hasa. Ana hamumu ya kuzungumza, hayapata pia, si ndio?
Ana hamumu ya kuzidisha kastama zake, wale wasikilizaji ni wengi, hayapata habari mpya, kadhabu, huzua na urongo hasa. Hayo ndiyo yaliyoko leo kwetu sisi. Akaendelea Qanab akasema, in yasma'u ribatan, wakisikia jambo la shaka shaka, taru biha faraha, huruka jamaa kwa shangwe na vigelegele. Minni, shaka ile tena ni shaka, lakini tumesikia habari, hasijana tamkini. Habari gani? Shekhe fulani kuna kadha kadha kadha, tayari kwake ni yaqini 100%. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, muttafaqun alayhi. Na ni aya muhkama, haikubali lingine. In yasma'u ribatan taru biha farahan minni wama sami'u min salihin dafanu, na wakisikia mema huyazika, wakisikia mema huyazika. Kuna watu leo watukanwa, watu wale wamefanya kazi, watu wale wana mema. Kwa nini yale mema yao hatuyataji? Kwa nini mema walionayo kama tumeamua, mbona hatuyakumbuki? Na wanayo mema waliofanya, wanayo mazuri, tena mujmaun alaiha, mazuri ambayo kwamba kwa ijma wamefanya. Na kama kuna mingine ni binadamu yoyote aweza kufanya la makosa. Al-Imam Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami Nubala amtaja Al-Imam Al-Ghazali, asema wal-Imam Al-Ghazali imamun kabir walaysa shartu kullu alimin alla yakhta alla yukhti. Ghazali ni imamu mkubwa, lakini si sharuti kwa kula mwanachuoni kutokosa. Aliweka sharti hiyo ni nani? Kwamba mtu akiwa shekhe hakosi, hukosa katika ibara na mingine akapitikiwa binadamu. Lakini tashhir, tusimame tutaje watu kwa mabaya na wakati wana na mazuri watu wale. Ni nani aliyotuletea dini sampuli hii? Na kama tumetaja haya, tumeamua tutaje mabaya yao, bilmuqabili siku nyingine tutaje na mazuri waliofanya. Hawana mazuri hata moja, hawana mema watu wale waliofanya. In yasma'u ribatan taru biha faraha minni wama sami'u min salihin dafanu, mema wamezoasikia huzika. Summun idha sami'u khairan dhukirtu bihi, viduko wakisikia utajwa kwa mazuri kwa kula mmoja hasikii. Sheikh fulani bana ana haraka bana, Sheikh fulani ana da'wa, Sheikh huwa mtu ni asam asikie kabisa. Wama sami'u summun idha sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bisu'in indahum adhinu, lakini nikitajwa kwa mabaya kula mmoja hutega sikio. Jamani, dawa haiendi namna hii. Tunapotofautiana tuwe na adabul ikhtilaf, tuwekeane hishma, tuwekeane adab. Na masala yale ambayo kwamba tumetofautiana, Uislamu wakubali moja kwa moja, tukaeni pamoja tufanye niqash.